Mimi naamini ngome ya timu yoyote ni nyumbani kwake.
Ni nyumbani.
Sasa kama tunaweza kufanya vibaya nyumbani, ina maana hatukujipanga vizuri kwa msimu.
Maanake msimu ule wakati mnaanza nyie mko wengine wanajiandaa, nyie mnacheza disco.
Hatukujipanga vizuri. Sasa Simba wanakamilisha ratiba, sio hamna chochote.
Hamna chochote. Hamna chochote.
Ndio maana tumekwenda nani.
Sisi ndio, yani maanake msimu huu Simba achana na biashara ya mpira.
Shida ya sisi wa Tanzania ni kupakana mafuta kwa nyuma ya mgongo wa chupa. Unakwenda kumpasua Esperance kwao Tunisia.
Hicho kitu ukioni.
It's next to impossible. Esperance.
Ukioni hicho kitu.
Esperance unaijua?
Bingwa mara 4 Afrika.
Aha.
Huioni kabisa kwamba Simba anaweza kafanya comeback pale na akapata matokeo.
Kwenye mpira maajabu yapo.
Ila kwa hapa hayapo.
Nasema kwenye mpira, si wanacheza mpira. Lakini matumaini kwa jinsi ambavyo Simba imeanza ni ngumu sana kwenda kumpasua Esperance kule kwao. Bado kuna mapungufu, na ndio juzi nilisema kama Simba wanaweza wakampata goalkeeper kama Nwabali wa Nigeria, nikacheka sana.
Ukacheka.
Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo lazima tuvitengeneze ili tuweze kuwa magiant katika soka la Afrika. Tusiende kwa mazoea.
Sasa kwa wakati huu Simba Sports Kaduguda wamepitia changamoto ambazo hata wao nafikiri hawawezi kuzimudu.
Ndio. Ndio.
Magolikipa wawili ambao ni tegemezi wamepata majeraha. Si ndio?
Ndio.
Yaani Pinpin ilibidi wamtoe kwenye mfumo sasa.
Ndio.
Yeah.
Sababu mwalimu nakumbuka alisema, mwalimu wa Simba Sports Steven Barker alisema kwamba madaktari wamthibitishie kurejea kwa Pinpin Kamara kabla ya mwezi wa pili.
Ndio.
Akasema kwamba kama yuko salama basi asisajili golikipa wa kigeni. Lakini kama hayuko salama basi wamtoe kwenye mfumo wa michezo ya kimataifa, si ndio? Ili wamuingize golikipa mwingine mpya ili kuziba hiyo
Tunachosema hapa Peter, hatukatai, ni kawaida kabisa katika maisha ya binadamu ya mpira, mahala popote kupata changamoto.
maisha.
Lakini unafanya nini? Unamleta nani? Wa aina gani? Mwenye uzoefu wa kiwango gani kuziba hilo pengo, kuziba hiyo changamoto? Ndio issue tunayoongea, ndio tumehoji hapa uzoefu wake.
Si ndio maana amempata golikipa wa Niger. Na kwenye kuongezea kitu, huyu golikipa nafikiri Simba ata faida moja. Simba anacheza na Esperance Sportive de
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Tunis, si ndio? Huyu golikipa wakati ipo kule kwenye timu yake ya FC Ain, si ndio?
Yes, aini yeah.
Ile timu walikuwa wanacheza kwenye qualification za kuingia kwenye hatua ya group stage, wanacheza na Esperance Sportive de Tunis.
Okay.
Maana yake anawafahamu vizuri hawa Esperance.
Sawa.
Mechi ya kwanza walipasuka wale FC Ain goli 3-1.
Okay.
Mechi ya pili wakala goli 4 wakiwa 7-1, golikipa akiwa huru.
Jumla 7-1. Ndio.
Inaweza ikawa ni experience ya kuwafahamu Esperance bana, hawa watu wana mtu fulani alitufunga goli 2, wana mtu huyu alikuwa ni hatari kwenye eneo hili.
Ndio.
Inaweza ikawa ni faida kwa Simba Sport.
Faida ipo, faida ipo, lakini ni faida kubwa kwa kiwango gani? Kwa sababu wana Simba tungefurahi Simba ifanye comeback. Inawezekana kwenye mpira kwa sababu tuna mechi 4 Simba za cheza ili kumaliza hatua ya makundi.
Yes.
Ndani ya mechi 4 mpira unaweza ukashinda kokote.
Kabisa.
Japo mimi naamini ngome ya timu yoyote ni nyumbani kwake.
Ni nyumbani.
Sasa kama tunaweza kufanya vibaya nyumbani, ina maana hatukujipanga vizuri kwa msimu.
Nadhani huo uzoefu ambao umeuzungumza unaweza ukawa na faida moja. Anaweza akaitumia kama experience ya kuelezea mabeki wake ambao wanamzunguka katika hiyo safu ya ulinzi kwamba tunaenda kukutana na wachezaji wa aina hii, katika mechi ambayo mimi nilikutana nao walinifunga magoli ya aina haya. Kwa hiyo ili tuweze kuwadhibiti inabidi tukabe hivi na hivi na hivi. Hiyo nadhani experience ambayo inaweza ikawasaidia wajue namna gani ambavyo mabeki wanaweza wakawazuia wale washambuliaji wa Esperance de Tunis. Golikipa mzuri pia anaundwa na safu bora ya ulinzi.
Ni ya ulinzi.
Yes, kwa hiyo kama safu bora ya ulinzi itangamua yale makosa kupitia uzoefu ambao yeye atawaelezea, ina maana tunaweza tukashuhudia labda magoli machache ama wasifungwe kabisa.
Sasa tumetoka hapo kwa goalkeeping, si ndio? Maana automatic tu hapo huyu Jibrili Kasila Jibo. Maana yake ndo anaenda kusimama kwenye milingoti kwenye mechi hii, si ndio?
Of course. Yeah, automatic.
Automatic tu. Kwa daraja lake, experience na hiyo ambayo tumeishuhudia, si ndio?
Yeah.
Maana yake tukitegemea tukimwona Hussein Abel tunaweza tukashangaa, si ndio maana yake?
Hapana, kwa sababu amefika lini Na mechi iko lini? Hicho na hiyo nayo ni na Ijumaa iliyopita.
Mechi iko Jumamosi, amefika Ijumaa iliyopita. Leo ni lini?
Leo ni Alhamisi.
Leo Alhamisi, amefika Jumanne.
Yes.
Amekwenda moja kwa moja kwenye eneo la tukio au aliondokea Dar es Salaam?
Unajua mimi najua leo Jumamosi.
Alifika, alitambulishwa, kesho akakipiga, jioni akakipiga.
No. Walikuwa, unajua timu ilipewa likizo baada ya nafikiri mechi ya Mtibwa ile.
Yeah.
Walipata kidogo hapa room kama siku moja, si ndio? Then wachezaji wakakutana. Kwa hiyo siku anakutana ndio naye alikuwepo kwenye mazoezi. Kwa hiyo
Unajua anaweza asiwe kwenye mpango wa mwalimu kwa sababu hajafanya naye mazoezi.
amefanya mazoezi.
Ila kwa Simba
Kwa Simba moja, kwa siku moja. Siku moja.
Mbona Allan Okello amefanya mazoezi siku moja na amekiuma?
Sasa inategemea.
Depo amecheza mazoezi tena gym akaingia kucheza, akaenda kucheza.
kwa Simba nayojua mimi yuko langoni.
Anadaka.
Kwa Simba nayojua mimi
Yaani
Kwa hata mimi mwenyewe nimeshangaa kumuona Hussein Abel.
yuko langoni.
Abeli wasimwamini ambao wamekaa naye karibu misimu miwili, sio?
Kwa Simba nayojua mimi.
Zaidi hata mitatu. Huyu mimi na I'm sure anaenda kuanza na nitashangaa.
Kwa Simba nayojua mimi yuko langoni.
Kwani Simba unajua wewe ikoje?
Simba imwamini Hussein Abel alafu wameshasajili goalkeeper mgeni hapa. Ni ngumu sana.
Yaani kwa kiuhalisia kabisa.
Yaani wamemsajili ili kutimiza ile matakwa ya goalkeeping kwamba awe zaidi ya mmoja.
Sasa kuna maana gani? Si bora ungeenda kumtafuta Yona Amos, akaja ukamtafuta Yona Amos au nani?
Hapana.
Ukamleta.
Anatakiwa mtu wa nje ambaye anaweza lakini hajafanya mazoezi na timu kwa muda mrefu.
Basi si ndio huyo?
Najua mnaweza mkamweka huyu tukapata saba zingine kwenye mchezo mmoja. Simesema michezo miwili timu yake ilikula saba kwa Esperance. Mimi nafikiri Simba wanapaswa kumwamini Abel. Mimi kama mimi.
Sio huyu kipa huyu. Jibo.
Amecheza, ametrain lini na Simba brother?
Si ametrain. Leo ni Juma ngapi?
Mpira hauko hivyo.
Leo ni Alhamisi.
Leo Alhamisi, si ndio?
Yes.
Maana Jumanne ka train.
Nyinyi mmesema ametrain siku moja.
Kaduguda usinukuu tofauti. Tumekwambia timu ilirejea kambini, si ndio?
Yeah.
Alivyorejea kambini na yeye alikuwepo kambini kwa sababu wao walikuwepo tangu weekend.
Ikakaa siku ngapi kambini alafu ikaondoka?
Si Simba ameondoka jana alfajiri.
Wameondoka alfajiri.
Jana alfajiri.
Yes.
Alfajiri ya jana ndo ameondoka Simba.
Bado muda hautoshi.
Sawa. Huo kama muda hautoshi, sawa, shikilia hapo hapo.
Technically muda hautoshi. Labda kwa sababu ya shida.
Kaduguda amesema muda hautoshi na hatakiwi kumuona Jibo kwenye milingoti.
Sijasema mimi sio kocha bwana.
Sasa nukuu vizuri.
Mimi nashauri.
Mchezo si Jumamosi, Jumatatu tutakutana hapa. Atatuambia ameanza hajaanza.
Anaweza kaanza ila hajatrain na timu.
Kuanza sio tatizo, lakini kiufundi hajatrain na timu. Kwa mfano kama tunasema, ngoja nikwambie, kama tunasema huyu kocha aliyopo ana chini ya miezi miwili akiwa Simba, anapofanya vibaya unamlaumu vipi?
Sasa pre-season Kaduguda. Sasa unajua Kaduguda, labda umesahau.
The same kwa mchezaji. Yeah.
Simba wanapitia kipindi kigumu kwa sasa. Kwa kila kitu wanachokifanya wanafanya ili kuzima moto.
Nakubali. Yaani mimi ningekuwa kwa mfano nina direct contact nani, yani
Mawasiliano moja kwa moja kwenye benchi la ufundi au?
sio mawasiliano, yani authority, yani mamlaka kwenye Simba.
Mamlaka.
Ningekuwa nafanya haya yote kuandaa kwa msimu ujao.
Ya msimu kwa umeshaisha kabisa.
Huu sasa Simba wanakamilisha ratiba.
Hamna chochote. Hamna chochote.
Sio hamna chochote. Ndio maana tumekwenda nani?
Sisi ndio, yani manake msimu huu Simba achana na biashara ya mpira.
Shida ya sisi wa Tanzania ni kupakana mafuta kwa nyuma ya mgongo wa chupa. Unakwenda kumpasua Esperance kwao tu.
Hicho kitu ukioni.
It's next to impossible. Esperance.
Ukioni hicho kitu.
Esperance unaijua?
Bingwa mara 4 Afrika.
Aha.
Huioni kabisa kwamba Simba anaweza kafanya comeback pale na akapata matokeo.